Niruhusu sasa nafasi hiyo ianze, lakini simalize bila kwanza kushukuru watu ambao wanatufikisha kwenye maandalizi haya. Nimeona Dar es Salaam, nimeona Dodoma, na jana nilikuwa Zanzibar, leo niko hapa jijini Mwanza. Hakika siwezi kusahau kuwashukuru kamati ya maandalizi ya mazishi ya kitaifa inayoongozwa na mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa pande zote mbili, pamoja na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano. Nawashukuru sana, uratibu ni mzuri na kwa kweli tunaona namna mlivyoratibu. Lakini pia hapa jijini Mwanza lazima niwashukuru kamati ya maandalizi ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Mongella na vyombo vya ulinzi vya mkoa, sekretarieti yako na wote ambao wamehusika kwenye maandalizi kwa namna moja au nyingine. Mmefanya kazi mzuri, tunaona utulivu na tunaamini tutamaliza vizuri kwa utulivu huu. Pia niendelee kuwapongeza vyombo vya ulinzi na usalama, mnaendelea kufanya vizuri maeneo yote. Lakini pia wenyeji wa hapa Mwanza, nimeona pia na jeshi letu la mgambo linafanya kazi kubwa, vijana wetu wa scout wanafanya kazi kubwa, Red Cross, wauguzi, waganga, wote mmefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru sana, endeleeni na hilo. Jamii hii inatutegemea kuratibu mambo yote yanayoendelea hapa ili tuweze kuagana vizuri, kuaga vizuri na hatimaye watu warudi kuendelea na maombolezo majumbani. Niendelee kuwashukuru vyombo vya habari. Tumepata habari hizi kutoka mnaondoka Zanzibar mpaka tunaingia hapa. Bila nyie tusingejua hata muda ulioondoka, bila nyie tusingejua Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar. Na hapa tulipo Watanzania wote wanatufuatilia. Tunawashukuru sana vyombo vya habari, endeleeni na kazi mzuri, tunawathamini, tunaheshimu pia na mchango wenu. Lakini pia wananchi kwa ujumla, kama ambavyo nimeeleza, makundi mbalimbali mengine wamekuja hapa wasanii kuja angalau kutuimbia nyimbo za maombolezo, kututia imani na kuweza kututuliza. Kazi nzuri hii imefanywa nanyi kwa makundi mbalimbali. Huko nje kuna makundi makubwa sana vijana, hata kwa sauti mtakuwa mnawasikia, boda boda, mama lishe, baba lishe, wafanyi biashara wadogo, wote wamesimama barabarani. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza ili kumwaga kiongozi wetu huyu. Na baada ya shughuli zetu hapa jijini Mwanza, tunatarajia tuanze safari leo ya kutokea mwishoni mwa jiji kule Nyegezi, tuingie wilaya ya Kwimba, tuende hapo Kigongo mpaka Busisi. Pale Busisi ni nyumbani kwa mke wa marehemu. Tumeandaa tukio la dakika 10. Mwili utasimama pale, wazee wa mila na viongozi wa dini watatoa sala zao kwa muda mfupi mfupi, alafu tunaendelea safari hiyo kupitia Sengerema na Geita, Katoro mpaka Bwanga, alafu tuingie nyumbani Chato leo. Tutafanya hilo ili kuwapa nafasi wananchi wote walioko barabarani wasimame kando kando ya barabara waweze kumwaga mpenzi wao, ili kesho kutwa iwe ni kazi ya mazishi tu itakayotanguliwa na misa itakayoswaliwa kwenye kanisa ambalo marehemu amekuwa akilisali pale nyumbani Chato. Baada ya maelezo haya sasa niruhusu ratiba iendelee, kwa sababu wananchi walioko hapa wana hamu ya kumwaga mpendwa wao, na zoezi hilo kama litaongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na wale wote ambao pia wameorodheshwa. Asante sana kwa kusikiliza, na wasihi tuwe watulivu, tuendelee kusikiliza ratiba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa, kwa kutoa salamu hizo za pole kwa wananchi.
Alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na amehitimisha hivi punde kwa kutoa salamu zake za rambirambi, lakini pia salamu za heshima kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini nawe mtazamaji Wa UTV ambao unaendelea kupata matangazo haya moja kwa moja kutoka